Toka nilivyoingia Kaole miaka hiyo. Sasa Kaole tulikuwa tulipo, lakini sasa tukaanza kupata show. Zile show kubwa kubwa, kuitwa na watu wakubwa wazito. Unalipwa, unasafirishwa na ndege. Mimi sijawahi kupanda ndege. Nakwambia siku ya kwanza kupanda ndege nilipiga goti pale uwanja wa ndege. Kwamba da, sanaa ndio inanipandisha ndege.
Kabisa.
Babangu mzazi hakuwahi kupanda ndege. Mama yangu hajawahi kupanda ndege. Oh, mimi ni nani? Mungu, mimi ni nani sipande ndege? Nikapiga goti. Umeelewa kwamba sanaa inanisafirisha. Sanaa inanipeleka kwa watu wazito. Umeona? Kwa sasa pale ndio nilikuwa naona kwamba kumbe kule nilikuwa nasema kule msinilipe, kumbe huku ndo nakuja kulipwa. Ila nilikuwa naona kwamba nisikate tamaa. Kwa hiyo sanaa ikaanza kunilipa mashow mengi, matamasha mengi. Vivyo.
Yeah, sawa. Nataka pia niweze kufahamu kutokana na career ambayo upo nayo kama mchekeshaji.
Naam.
So far sasa hivi moja kati ya platform ambayo inafanya vizuri ni hii platform ya uchekeshaji, ama unaweza tukawaita hata hawa ma content creators ambao wapo kwa sasa hivi.
Uchekeshaji.
Kulikuwa kuna hizi story pia ambazo zilikuwa zinasemwa kwamba stage ya Cheka Tu imekufa kutokana na 1 2 3 nini na nini. Wewe kama mchekeshaji, kwanza unaliona wapi soko la uchekeshaji sasa hivi ukitofautisha na la zamani? Lakini cha pili, hatukuoni ukiwa unafanya stand up comedy. Je, kuna ugumu ama si vitu vyako kwenye upande wa stand up comedy?
Okay. Sanaa tulipotoka nayo na sasa hivi tofauti ni kubwa. Kipindi kile sisi tulikopo tunafanya sanaa, watu wanatuangalia kwenye TV tu. Hatuna hizi simu, uwanda ukuwa mkubwa.